Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Magavana 13 kutoka kaunti za Nyanza na maeneo ya magharibi mwa Kenya wamekutana katika hoteli moja jijini Kisumu kuzungumzia lile swala la wavuvi 22 waliokamatwa na maafisa wa Uganda. Hebu sasa tuelekee huko tuweze kuwasikiza.
If CECs from other counties, I'd like to them to introduce themselves. They are standing behind me. I can't see them. So I think one by one they will tell you their names and their county, beginning from the left. Governor Siaya, Deputy Governor Siaya.
James Okumbe, Deputy Governor, Governor Siaya.
Dr. James Okumbe, Deputy Governor Siaya. Melly?
My Willie To, representing Governor Nandi County.
Willie. Yeah, Willie is representing my dear friend, Stephen Sang. Stephen, we were together yesterday in a meeting with the Minister for Agriculture, a meeting which fed into this one. And he told me that he would be engaged elsewhere today, but will be represented by Willie, and Willie has ably represented Stephen. So, ladies and gentlemen, we have met since morning. In the morning, we discussed matters of agriculture, particularly crisis facing the sugar industry. We have had a series of meetings on that. One of them was yesterday when we represented the bloc, Governor Sang and I, in Nairobi with the Minister for Agriculture and his principal secretary, and we had far-reaching discussions. And some of those discussions we carried on today. And after meeting in the morning, discussing agriculture and sugar industry, and in the afternoon discussing wider matters affecting the economic bloc, we have the following resolutions to read to you. Resolutions reached on the crisis in the sugar industry. The governors and representatives of governors at the meeting recognize the challenges facing the sugar industry in the region, including, but not limited to, outstanding farmers' arrears, outstanding salary arrears at the milling factories, cane availability or non-availability and poaching, factory inefficiencies, importation and illegal importation of sugar and effect on sugar prices, the tax burdens facing the industries, which includes the non-remission of statutory deductions and taxes to the government, and cane transportation infrastructure, which is currently a major problem in the region. The meeting condemns the unwarranted importation of sugar by some millers and calls upon all millers to respect contractual agreements with farmers regarding the prices paid for cane delivered to the factories. Those prices are quite often affected by the rather non-transparent manner in which weighbridges weigh cane. The governor shall not support any move to lower cane prices by the said millers. The meeting agreed to institute a rapid response initiative, RRI, to address key problems in the industry. The deliverables of the RRI are the following. 1, payment of arrears to farmers and staff at sugar factories. 2, the write-off of taxes. 3, reengineering the management of the factories. 4, achieving sustainable cane production, and finally, addressing importation of sugar. As part of the RRI, the county governments in the region and the Department of Agriculture at the national level have convened a stakeholders meeting to address these issues, to be held here in Kisumu on the 16th and 17th November this year. This meeting will not only comprise the governors and their CECs in charge of agriculture, but also members of parliament in the region and senators and representatives of farmers, as well as those chair of committees of agriculture in the all county assemblies, and at least one member representing the other MCAs in this meeting. This meeting will seek viable solutions to the challenges facing the sugar industry in the region These efforts will be linked to similar efforts in other sugar growing areas in the country for a national approach and a common platform to rejuvenate the sugar industry in our republic. Resolutions on the Lake Region Economic Bloc. The governors and representatives of governors resolved present the legal framework for the Lake Region Economic Bloc to their respective county assemblies for enactment into law by the end of the year 2017. This legal framework is ready for presentations to the various county assemblies by the respective governors. The host county of Kisumu will establish a secretariat for the Lake Region Economic Bloc at the premises of the county government, with staff seconded from the Kisumu County government and other counties in the region, as well as may be determined by the summit of the governors. The secretariat will disseminate to the Lake Region Economic Bloc Agreement for signature by governors of the member counties, while at the same time following up on financial contributions by the counties. That the Secretariat will review previous activities of the Lake Region Economic Bloc and make progress follow-up while initiating a new activities under the 7 pillars of the bloc. For example, we have pillars on agriculture, industry, infrastructure, and so on. Members of the summit present at the meeting renewed their commitment to projects in progress, including but not limited to the establishment of a regional bank. This communique is signed by the governor of Kisumu, the governor of Migori, the governor of Homa Bay, the deputy governor of Kericho, the deputy governor of Kakamega, the deputy governor of Siaya County, the chief officer of agriculture, Nandi County, the economic advisor to the Kisii County. Indeed, their names will be found in the resolution. Ladies and gentlemen, any question?
No question.
Maswali?
Hakuna.
Yes.
Professor, I'm just concerned in regard to the agriculture issue in lieu of sugar industry. There has been attempts by previous county government regime of sort of investing.
Ni gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o pamoja na magavana wengine na wawakilishi wa kaunti zingine za Nyanza pamoja na Magharibi wakiwa wanazungumzia sekta ya kilimo hususan kilimo cha miwa, na kulingana nao wanasema kuwa wameweza kuzungumza pia na Wizara ya Kilimo kuhusiana na maslahi ya wafanyikazi na jinsi ya kuimarisha mitambo ya miwa katika eneo hilo. Kwingineko, wakazi wa mji wa Narok wameiomba kampuni ya mawasiliano ya Airtel kuimarisha huduma zake za kutuma pesa na kupiga simu katika kaunti hiyo ili iwape nafasi ya kujiunga na mtandao huo. Haya yanajiri baada ya mrengo wa NASA kutangaza kususia huduma za baadhi ya kampuni fulani humu nchini. Ya serikali yana wasiwasi mkubwa kuwa huenda visa vya ukeketaji wa wasichana vikaongezeka zaidi wakati huu wa likizo ndefu. Juhudi za kuwahamasisha wakazi wa maeneo yanayojulikana kuendeleza tamaduni hii potovu kama Pokot Magharibi. Balozi wa vita dhidi ya ukeketaji chini ya shirika la Beyond FGM Domtila Chesang alitangaza kushirikiana na machifu na wanaume ili kufanikisha vita hivyo. Aidha, shirika hili limevumbua kuwa ukeketaji katika eneo la Pokot Magharibi uko kiwango cha asilimia 90 kwa wasichana wa umri wa kati ya miaka 10 na 15.
Vile watu tuliangalia nyumaye tukaona watu wameumia, wana watu wengi sana wamekufa kwa ajili ya nini? Kutahiriwa. Kwa sababu kuzaa inakuwa ngumu mtoto atoke. Kwa sababu mtoto kutoka inakuwa ngumu. Na unaona sasa kama pande masola hakuna nini?
Hakuna barabara, barabara ni mbaya, kila kitu mbaya mbaya pande, hakuna hata nini, hata hospitali, hakuna hata nini pande. Mtu sasa akisaa kwa pande inakuwa shida kufika Sigor, Sigor tena pande ni mbali. Sasa inakuwa shida, mtu anaweza kukufa njiani.
Tukiachana na hayo, dereva mmoja wa matatu mjini Molo katika kaunti ya Nakuru ametiwa nguvuni kwa tuhuma za kuwateka nyara na kuwabaka wanawake wawili. Dereva huyo ambaye anafahamika kama Simon Wanjau alifikishwa kwenye mahakama ya Molo mbele ya Jaji David Wahome ambapo alikana mashtaka hayo. Dereva huyo ameshtakiwa na wanawake wawili ambao wamesema kuwa aliwabeba kwenye gari kisha akaenda nao nyumbani kwake na kuwatendea maovu.
Mimi nikiwa nyumbani baada ya siku kama tatu nikapigiwa simu jana. Nikaambiwa na madam mwenye alikuwa na hiyo kesi. Akaniambia kuja na uharakishe huyu mtu mwenye ulishtaki tumemshika na kesi ingine kama hii. Amelala, amechukua mtoto wa shule alipewa na wazazi wake jana, amlete Molo and akampeleka kwake, amelala akimtumia usiku mzima. So tumemshika kwa huku cell, ukuje umalize kuandika statement.
Akanichukua juu mpaka kwa nyumba yake, akafunga na kifuli huko ndani. Sasa ndio alinipeleka huko kwa kitanda. Ndio alifanya venye alikuwa anataka kufanya, akamaliza akaniambia aje, juu nimemaliza venye nilikuwa nataka, usiende kusema. Kama unataka utoke huku, usiende kusema ni nani na usieleze ni nani.
Yaani hata ukiingia kwa gari, hawa wasimamizi wenye gari hawawezi kukusaidia, ni kukutesa, sababu unaona kama mtoto ametupwa barabarani.
Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la mawakili nchini LSK Bernard Ngetich anataka fidia kutoka kwa serikali baada ya kuondolewa mashtaka ya kuendesha gari kwa kasi. Ngetich alishtakiwa kwa kosa la kuzidisha mwendo alipokuwa akiendesha gari kwenye barabara ya Kericho Nakuru mwaka jana. Wakili huyo alikana makosa hayo, hivyo akaachiliwa na Jaji Benjamin Limo katika mahakama ya Kericho.
Nitarudi mahakamani, nitarudi kwa mahakama kuu nidai fidia kwa sababu nimefanya kesi hii kwa zaidi ya mwaka moja. Nimekuja kotini zaidi ya mara 10, nimepoteza muda mrefu, na nilisema hapo awali kwamba hakuna sheria yoyote ambayo nimevunja. Kwa hivyo kwa kushikwa pasipokuwa kutilia sheria, kushtakiwa kinyume na sheria, nitadai fidia ya shilingi milioni 20 kutoka kwa serikali ya Kenya, na mbali na hiyo nitaomba mahakama kuu iamuru kwamba kufanywe utafiti, kufanywe audit ya hizi speed guns ambazo zinatumika katika barabara ya Kenya, kwa sababu najua hizi speed guns hazifanyi.
Mtoto mmoja amefariki huku mali ya mamilioni ya pesa ikiharibiwa maeneo ya Igembe na Tigania katika kaunti ya Meru kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayonyesha maeneo hayo. Kijana huyu anadaiwa kusombwa na mafuriko katika kijiji cha Limbine, Tigania Mashariki kwenye mvua iliyonyesha kwa kipindi cha wiki mbili sasa na kusababisha baadhi ya nyumba kubomoka. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi alizuru sehemu zilizoathirika na kuwapata wakazi wanaoishi maeneo ya chini wakihamia nyanda za juu zilizo salama. Mvua hiyo pia imeharibu mimea shambani huku miti mingine iking'olewa na gharika hiyo. Kaunti ya Meru ilitoa mchango wa magunia 50 ya vyakula vya msaada kwa familia zilizoathirika ambazo sasa zimekita kambi katika shule ya msingi ya Limbani. Idara ya hali ya anga ilipeana tahadhari ya mapema kuhusiana na msimu huu wa mvua fupi.
Vile mafuriko yameathiri area hii, hata shule yenu tunaona vitabu na kompyuta zote zimeharibika, na mwalimu pole sana kwa yale mambo tumeona hapo. Hata tumesikia kwa kijiji hiki kuna mtoto ambaye amekufa maji. Wale wameathiriwa poleni sana. Hatuko na mengi sana, ni kuja tu kusema pole. Na tumeambiwa hata nyumba zenu umehama, mmefukuzwa na maji, na ndio mmekaa hapa kwa shule. So poleni, haya ni mambo ya Mungu, lakini tukiwa serikali tunajipanga vile hapo mbeleni hii maji tutaweza kuyazuia isije kuharibu Nyumba zenu na mashule zenu na mashamba yenu.
Muungano wa wafanyabiashara wa kibinafsi KEPSA umesema kwamba maelfu ya Wakenya wameathirika na wito wa kususia bidhaa za baadhi ya kampuni nchini. KEPSA inasema wito wa NASA dhidi ya kampuni tatu nchini huenda ukaathiri pakubwa uchumi wa nchi. Muungano huo unasema wito huo unalenga kumuumiza mwananchi wa kawaida. Viongozi wa muungano huo walikuwa wakizungumza mjini Naivasha.
Don't bring politics into business. We want to make sure that the conversation is about the economy. Yes, we must have fair elections. Yes, we must have democratic rights. Yes, we must get those fundamentals in place. But really, most of those fundamentals are actually there. Let us get on in a positive way so that all Kenyans are brought together. And our message to the leaders is, you know each other. You know each other, and you know what you're doing. So do the right thing, and do the right thing for the people who vote for you, regardless of the side you're on.
Tuelekee bungeni sasa ambapo wabunge waliokuwa wakiongoza vyama vya wafanyikazi nchini kabla ya kujitosa kwenye siasa walikutana kwa mara ya kwanza. Wakiongozwa na mbunge mteule Wilson Sossion, wameapa kutumia nafasi zao bungeni kutetea maslahi ya wafanyikazi humu nchini.
It is indeed a privilege that many leaders drawn from the trade unions were elected to the National Assembly and others nominated. We also recognize that many of the trade union leaders have been elected to the county governments.
These workers are not represented at the policy formulation level. We as workers have remained to be policy consumers. So we said, how can we improve? How can we change this? It's when we started this narrative, is it possible for our members to even go out there and seek elective positions? The labor movement, you have a common denominator. Therefore, collectively, it is possible that whenever there is an issue labor brought by any of our trade unions, we have so many trade unions in this country, whether from COTU, whether from TUC Kenya, we wish to plead with you as members of parliament as we celebrate you, that you will come together and see how best you can be able to assist the union or the workers that will be in distress at that particular point.
Bunge la kaunti ya Uasin Gishu limesema sasa litabuni njia mbadala ya kukabili mswada uliopitishwa na bunge la kaunti ya Siaya ulioashiria kutokuwa na imani na utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Wakiongozwa na spika wao David Kiplagat, wawakilishi wa wodi hao wamesema njama zozote za kuuzima ushindi wa Rais mteule Uhuru Kenyatta zitagonga mwamba.
As soon as it comes, we shall just return it. We have no business to do with it because first, it's unconstitutional. Second, we don't know what it's looking at. Thirdly, an election was held on August. All the other parliament is in place, the Senate is in place, the county assemblies are in place. And the Supreme Court annulled the presidency of the Uhuru Kenyatta, and we repeated the election, and the election was done, and we are just waiting swearing in. Any other stories outside the law are just meant for entertainment purposes.
Kenya has not seceded, or is it fragments? No, it is still remains one Kenya. And the president of this country remains one. We are just waiting for the determination of the Supreme Court case. If the verdict goes for Jubilee, then we swear in the president and he will be the president of this country. For just a member of county assembly discussing that we don't recognize Uhuru is just, I think it's a waste of time, and they're just trying to appease Baba. They're just trying to appease Baba and do things that Baba said. But even themselves, when they go back and sleep at night, they know that they are doing just nonsense.
Issues to do with the People's Assembly is not going to be welcomed in Uasin Gishu County. I serve in the House Business Committee, and as a member of House Business Committee, I never even allocate even a single day for that motion to be debated in the House. So there is no time we are going to debate about the People's Assembly in this County Assembly of Uasin Gishu. We are boycotting it just like the way they were boycotting the other products.
So we are also boycotting the issue to do with the people's assemblies, because if they were able to boycott the other time, the other products, then why not us boycotting what they have actually forwarded to the assemblies?
Idadi ya wanafunzi waliofariki katika mlipuko huko Kagera, Tanzania imefikia 6. Wengine zaidi ya 41 wamejeruhiwa vibaya katika mlipuko wa bomu uliotokea hapo jana eneo la Ngara, mkoa wa Kagera, kaskazini mwa taifa la Tanzania. Rajabu Hassan ana maelezo zaidi.
Wakazi wa Ngara katika mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania wamejipata katika majonzi makubwa baada ya kifaa kinachoaminika kwa bomu kulipuka na kusababisha vifo vya wanafunzi zaidi ya 6 na wengine zaidi ya 41 kujeruhiwa vibaya. Taarifa kutoka mkoani humo zinaeleza mmoja kati ya wanafunzi wa shule ya Kihinga alifika shuleni akiwa na kifaa hicho na kucheza nacho pasi na kujua madhara ambayo yangejitokeza. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika jeshi la polisi mkoani humo kupitia kamanda wa jeshi Bwana Agustino Olomi, ni kwamba kikosi maalum tayari kimetumwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Ikumbukwe eneo la Kagera, eneo la Ngara ni eneo ambalo linahifadhi wakimbizi wengi kutoka katika nchi jirani ya Burundi. Na taarifa zinasema kwamba wakazi wa eneo hilo wamejitokeza kwa wingi katika kuchangia damu ili kuwanusuru wale ambao wamejeruhiwa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tukirejea humu nchini, juhudi za kusuluhisha uhaba wa chakula nchini huenda zikapigwa jeki iwapo hatua ya kukagua na kuthibitisha usalama wa mahindi yaliyokuzwa kisayansi itafua dafu. Hii ni baada ya shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini KALRO kukamilisha utafiti wao dhidi ya mahindi hayo. KALRO imethibitisha kuwa hakuna uwezekano wa mahindi hayo kuathirika kutokana na ukame ama wadudu. Kwa sasa wanaomba wanaharakati nchini kufanya majaribio ndiposa mahindi hayo yaweze kutumika kama chakula wakati huo.
This paper alleged that GMOs were associated with cancer. It is not true. One, the specimens that were used for this research were rats, and these rats were bred to just develop cancer. Whatever it is they feed on, whether it's water, whether it's ugali, whatever it is they feed on, definitely, ultimately, they will develop cancer. So the samples were wrong. The sample size was wrong. So it cannot just be that the GMOs they were fed on are the ones that made them develop cancer. If they had been fed with something else that is not GMO, they would still develop cancer. So that was a misconception.
It is meant to address that segment of our population that is really vulnerable when it comes to food production in terms of the available resources. What we are looking forward to is for the government to address the remaining few steps that we are engaged in, and then we see this technology available to the farmers.
Hapo jana maaskofu wa kanisa la Kianglikana huko magharibi ya Kenya walizungumza na wanahabari kuhusu hali na masuala ibuka nchini, hususan uongozi na utawala wa taifa.
Sisi, hii ni ujumbe kutoka kwa the Greater Maseno Bishop Region ya mkutano ambao umekuwa maaskofu na archdeacons wa area hii hapa Bishop Stam Pastoral Center Kakamega, na lengo letu limekuwa Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18a, tuje pamoja tusemesane. So, sisi maaskofu na archdeacons wa Greater Maseno Region kutoka Eldoret, Kitale, Kapsabet, Kericho, Nambale, Katakwa, Bungoma, Butere, Mumias, Maseno North, Bondo, Maseno West, Maseno South, Maseno East, Southern Nyanza and Kisii Bishopric. Tumekutana hapa Bishop Stam Pastoral Center Kakamega kuangalia jinsi kanisa tunaweza kukua na pia kusaidia mambo ya kuzungumza pamoja kama kanisa kwa mambo ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ujumbe wa rambirambi, tunatuma ujumbe wa rambirambi kwa gavana wa Nyeri ambaye aliaga jana kwa ajali, His Excellency Daktari Gakuru Wahome, na pia tunatuma pole kwa wale ambao walikuwa naye katika hilo gari ambao kwa hospitali wanahudumiwa. Sauti kwa taifa la Kenya, sisi tumejitokeza kuzungumza kama sauti ya nabii kupitia kwetu ili watu wa Kenya waweze kuzungumza pamoja na pena watu wa Kenya waweze kusamehana Mahali ambapo tumekoseana wakati wa kutafuta kura. Peace and justice. Amani
na haki.
Na haki ni kwamba amani na haki itapatikana mahali ambapo kuna kutii sheria ya nchi na pia kuona ya kwamba binadamu analindwa kwa njia iliyo sawa, na zaidi yote kumuogopa Mungu, maana yeye ndio kiongozi wa kila kitu. Na hapa pia tunatoa ujumbe wetu wa rambirambi kwa aliyekuwa askofu wa Eldoret, Kitale Catholic Diocese, Askofu Cornelio Korili, na tunatuma hii ujumbe hasa kwa kanisa la Warumi hapa Kenya, Roman Catholic. Oh, humility. Unyenyekevu na kutubu. Tunauliza Wanakenya wote wanyenyekee mbele ya Bwana, waombe, watafute na kutafuta uso wake, ili Wanakenya wote tukaweze kumrudia Bwana na kutubu mahali ambapo tumekuwa tumesema, tumechukiana, tumezungumza machafu kwa wengine, kwa kabila zingine, na tunaomba wakati huu ya kwamba Wanakenya wajue kwamba sisi ni watu wa mtu mmoja, tukaweze.
Mtazamaji, ningependa kuendelea lakini muda hautaniruhusu hivi sasa. Nawapisha wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane saa 1 kwenye KTN Leo.